Tunahitaji kuwaonyesha watani kwamba mpira unachezwa vipi. Tunahitaji kuwaonyesha watani kwamba mpira unachezwa vipi. Mtu unakwendaje nusu fainali, mtu unakwendaje makundi. Ndio leo tunakwenda kutoa somo la mpira.
Unahitaji kumuonesha mtani ambaye kwenye mashindano yake ashafika fainali.
Akafika fainali, lakini sio nyakati. Na ukiongea kimpira, niliwahi kuongea, Yanga alipata bahati ya kufika fainali. Hii ilimwangukia bahati. Kwa nini nasema hivyo? Nakupa mfano. Yanga msimu ulioisha wa 23 24 ameishia robo fainali na Simba kaishia robo fainali. Wakati huo Simba ni mbovu, tumeshuhudia kina Saido, tuna Sawado, au akina Kanuti, ilikuwa ni Simba ambayo akina Chama wamekata upepo. Lakini Yanga, tunaongelea Yanga ambayo ilikuwa na misimu minne, Yanga imeimarika. Wakati Simba anaanza kuanguka, Yanga ndo aliinuka. Sio, nikumbuka vizuri, tunamtoa Chama, tunamuuza Moroko, tunamtoa Ruizi, Simba ndipo ilipoanza kufanyaje kuanguka. Wakati huo ndo unakuja usajili wa kina Duncan Nyoni, kama unakumbuka vizuri, Simba ikadondoka, Yanga ikapanda. Tunaongelea Yanga iliyocheza fainali shirikisho, lakini tunaongelea Yanga ambayo imeenda imecheza robo fainali pamoja na Simba klabu bingwa. Lakini tunaongelea Yanga ambayo imekuja 2024 25 Yanga inacheza klabu bingwa lakini katolewa. Tunarudi kwamba Yanga kucheza fainali msimu ule ilikuwa ni bahati. Bahati tulimwangukia, na ndio maana msimu huu Yanga ni bora, sipingani chochote mimi. Yanga ina wachezaji wazuri, lakini alishindwa kuamua mchezo kwenda robo finali. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati Yanga ilimwangukia. Hicho watu wakielewe, waelewe Yanga ilikuwa ni bahati. Sisi
Unafikiri?